Assalamu alaikum guys, I hope mko poa kabisa. So hii video hapa nayowapostia ni kuwakumbusha tena kusali sana, kwa sababu tuko kwenye vita na watu ambao hatuwafahamu. Wengine tunacheka nao, tunakula nao, tunawakumbatia, tuko nao kila sehemu, lakini ndio watu wanaotufanyia ubaya. Leo mamangu ameamka nyumbani, amekuta akafanyiwa haya mambo. Yaani hizi ni damu zimezungushwa nyumba nzima. Kwenye hivi nyumba ambayo niliposti hapa kama miezi miwili imepita, namjengea mama. Nimekuta ameposti hivi vitu, lakini kwa yoyote ambaye anafanya hivi, naomba nikwambie ya kuwa namwamini Mungu peke yake. Na mimi namwacha Mungu adili na wewe, kwa sababu yeye ndo alokupa nguvu, alokupa uhai kama alonipa mimi hapa. Kwa hiyo huo uhai wako wewe umeamua kuutumia kuweka hofu kwenye maisha ya watu, kuwafanya watu washindwe kuwa na amani, wahangaike, walie, washinde wakisoma madua na kuogopa hata kutembea na kukanyaga sehemu yoyote kwamba wewe utawafanyia ubaya. Basi sawa, mimi namwachia Mungu huyu huyu alionipa mimi nguvu za kupambana, kupambania maisha yangu kwa njia ya halali, ili wewe uje kunitisha, na kuacha na huyo huyo Mungu atakufanya kile wewe unachotakiwa kufanyiwa kwa malipo yake yeye. Sawa?